Ndani hapa Hassan Mwana wa Ali, ni siku ya redio duniani na hizi ndizo sauti unazisikiliza. Huyu ndiye mwenyewe Jack Oyoo Sylvester. Jack, hizi ni medali za nini umetembea nayo siku ya redio duniani?
Ndugu, najua kwamba redio ni kifaa muhimu sana, na kutokana na redio ndio maana nikapewa tuzo hii.
Hii ni gani?
Hii ni babu kubwa, hii ni ile wanasema, wewe hebu jaribu kusoma tuambie.
Head of State Recommendation.
Commendation.
Ah, inakaa hivi.
Ndio kutoka kwa hii haina mfuko wote.
Alafu inakuja na mfuko.
Hizi ni sifa tu.
Inakusaidiaje? Ni sifa.
Jinsi ambavyo sasa hizi unaona nimevalia hapa, unaona kuna urembo fulani.
Na hizi ni zile za
Sasa hii inakuwa nilikuwa nimepatiwa wakati mwaka 2012, 13, 14 na 15 kwamba mtangazaji bora wa kabumbu katika shirika miaka 4 mtawalia. Sasa kwa hivyo kuna tatu nyingine ambazo nimeziacha nyumbani.
Hapo ukachukua for keeps. Akasema yachukua kabisa.
Sasa kabisa.
Nasikia jamaa akishinda kombe mara tatu anabaki nalo kabisa.
Basi.
Pia naye msomaji wetu wa habari hapa Radio 47, huyu si mwingine ila ni Collins Lusweti. Collins Lusweti, unakumbuka Jack Oyoo Sylvester unasema?
Sana sana nampenda. Tumekuwa tukimsikiliza Jaco Sylvester, matangazo yake yanafurahisha kweli, akina Ali Salim Manga.
Na
Kwa hivyo ni watu ambao tumekuwa tukiwasikiliza.
Aha. Na Jack Oyoo, leo hii siku ya redio duniani, achia mbali mambo ya sijui tabia nchi, sijui nini, hali ya hewa.
Ndio.
Mimi tunawakumbuka wale ambao walitangulia mbele za haki siku kama ya leo, na hata wale wanatizama na kusikiliza watilie dua. Alikuwa anataja Lusweti, mzee wetu Salim Manga yupo, amefanya naye kazi, wametangulia mbele za haki kina Nico Kanga, kina James Ananino aitwa Bilo Mala, kutaja kina watangazaji wengi sana.
Ndio, no, Bilo Mala. Ndio.
Unakumbuka baadhi mmekuwa nao. Leonard Mambo Mbotela, nilikuwa nakusikiliza redioni unasema alikupa mikrofoni mkiwa Mumias Arab Contractors.
Tukiwa Mumias, Arab Contractors. Maana kile ilikuwa tutangaze kawaida ilikuwa tu dakika 15 15. Sasa yeye mwenyewe akaniambia, bwana mdogo, sasa wewe fanya hivyo. Yeye jamaa akija atatangaza dakika 10. Sababu alikuwa anakuja ilikuwa dakika 15 zimesalia. Sasa akapiga 10, zile 5 akanipatia mimi. Sasa mimi nilipomaliza zile 5 kutajia line up na nini na kila kitu, nikaanza kutangaza kawaida dakika zangu 15. Nilipompatia bomba, yeye akapiga 5 peke yake, akarudishia tena. Mimi nikapiga 15, nikampatia bomba piga 15, akapiga 5 akarudi kwangu. Nikajua hapa nimekabidhiwa mikoba, hapa nimekabidhiwa ndonga bila yeye mwenyewe kuniambia na bila mimi mwenyewe kujua.
Walai alale salama. Kwa hiyo una ujumbe gani kwa siku ya redio duniani Jack Oyoo? Na mengi pia anasema, unafikiri katika sio tu mazishi yake, lakini kwa jumla tulimwenzi, tulimstahili mstahili
Kwanza unajua sasa umeniuliza maswali mawili kwa mpigo. Kwanza ni kuhusu siku ya redio duniani.
nani?
Ni kwamba redio ni chombo muhimu sana. Redio ukiitumia vizuri itakupatia matokeo mazuri. Redio ukiitumia vibaya pia itakupatia matokeo mabaya. Kwa mfano yale ambayo yalikuwa yametokea kule Rwanda, mauaji ya halaiki ya watu. Unajua ni redio zile ambazo zilikuwa zinatangaza kwamba kabila fulani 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 nendeni wachinjeni na mambo kama haya. Lakini pia redio inapotumiwa kuelimisha watu, kuburudisha watu na kufunza watu, basi redio inakuwa kwamba ni chombo muhimu sana. Kumbuka kwamba ni kifaa ambacho kilizinduliwa ama kilibuniwa mwaka 1896. Unaona? Kwa hivyo mpaka hivi sasa ni kifaa ambacho kinatusaidia sana. Huo ndio umuhimu wa redio.
Naam.
Lakini unajua redio pia, kwa mfano wakati ambapo tunatumia kile chombo cha redio ni kwamba kila mahali, hata siku hizi zile simu zetu, ukiwa na simu unaweza ukasikiliza redio ukiwa msalani, ukiwa bafuni pale maliwatoni waoga nini, basi unaweza kufungulia na ukasikia tu habari zake. Kwa hivyo ndio muhimu sana wa redio. Na redio uweze kumjenga mtu, redio uweze kumjengua mtu.
Ameka.
Kwa mfano mimi sasa redio imenijenga. Angalia nishani zote hizi, zote zingekuwa zinakuja na pochi, mimi nafikiria hivi sasa Ali Hassan hata usingenipata kunihoji hivi.
Naam, Lusweti nitakuruhusu maanake Lusweti unaandaa habari zetu za lakini pia wewe tunakusherehekea.
Naandaa habari za saa 9. Asante.
Na ulijuaje siku ya redio duniani? Piga pamba kijana.
Ni ushauri kwamba kila wakati uonekane nadhifu.
Lakini pia chumba chetu cha habari kuandaa habari zetu, Collins Lusweti unamfuatilia ndani ya Radio 47. Na Jack Oyoo, tukimalizia, una ushauri gani?
Ndio.
Manake kuna vijana wanaoibukia katika utangazaji, ukilinganisha na zama zenu, kama ambavyo nilikuwa nakusikiliza Radio 47 ukihojiwa, unaambiaje vijana ambao sasa hivi ni audio visual, uliona ni radio za mitandao, radio za dijitali bwana.
Ndio kabisa, unaona. Kitu ni muhimu sana katika mambo ya wanahabari, naweza kusema kwamba lugha ni kitu muhimu. Lugha ndio ngao moja kubwa sana.
Unajua unapokuwa na lugha, yani kwa mfano umemilisi ile lugha, kama ni Kiswahili, kama ni Kiingereza, kama ni yani lugha yoyote ile, uwe na umilisi wa ile lugha. Sasa hiyo itakuwa tayari utakuwa na silaha moja mkononi. Sasa ya pili ni kusomea mambo ya wanahabari, alafu kule muigo kama Kasuku sio mzuri. Maanake unasikia mtu mwingine kwambia fulani kaka Jose akisoma habari ana sauti nzuri. Hakuna sauti nzuri. Sauti ni vile mwenyewe utakavyoitumia wewe mwenyewe.
Tumia.
Ni kama mchezaji kandanda, jinsi mwenyewe utakavyotumia, hata ukiwa na jina gani. Kwa mfano kama katika mambo ya muziki, Remmy Ongala sura mbaya, lakini watu walimpenda hivyo hivyo na sura yake mbaya, mpaka binti wa Kiingereza akaja akamuoa wakaishi naye na hiyo hiyo sura mbaya, lakini kwa sababu ya ubora wa muziki wake.
Sasa kabla hujaondoka Jack, hebu nisaidie moja.
Naam. Hii moja wewe pia unataka angalau uone kwamba
Huwezi ukakubali hawa wazee wanang'aa tu peke yao.
mimi nina tatu na wewe una chochote.
Tunakusherehekea siku ya redio duniani, Jack Oyoo Sylvester.
Nashukuru sana.
Sasa nitakuomba kijana wangu Majali wa dijitali, kabla hajamaliza dakika moja moja, moja utusomee habari na moja nyingine matangazo ya kabumbu.
Ndio. Ndio.
Ruksa baba.
Dakika moja. Sasa tuanze na gani sasa?
Habari.
Tuanze na habari.
Sasa ni saa 2 juu ya alama, tuzipate habari naye Jack Oyoo Sylvester.
Rais William Samoei Ruto kesho anatarajiwa kufungua hafla ya babu kubwa ambayo itafanyika katika uwanja wa Mumias Sugar ambapo maelfu ya Wakenya wanatarajiwa kufika pale.
Hiyo ni habari.
Hiyo ni habari.
Sasa mpira, lakini habari nilikuwa nafikiri utasema ulipoanza Rais William Ruto, nikafikiri utasemaje?
Kusema rais
Kesho ataongoza Kenya kusherehekea ushindi wa Raila Odinga kule.
Mimi nilikuwa nadhani kwamba unaniambia pia kwamba ataongoza sherehe za Valentine kesho.
Ama atakuwa miongoni mwa wale watakaohudhuria mazishi ya Mzee Leonard Mambo Mbotela.
Mambo tena. Lakini sasa mama anazikwa Lang'ata, ndio sasa shida iliyopo.
Imezua gumzo.
Jumamosi ni gumzo sana, watu wameongea.
Imezua gumzo.
Fred Obachi Machoka ameongea kwenye mtandao, watu wananiuliza, hata mimi kwamba Jack, huyu jamaa wako mlikuwa mnatangaza naye mpira inakuwa vipi mnampeleka Lang'ata?
Wanasema hata tungepeleka Uhuru Gardens na hadhi ile, sio
Mnampeleka vipi? Maana yeye unaambiwa yeye, yani mambo hadhi yake ni kubwa kuliko yeye mwenyewe.
na kuliko nchi, unaweza ukasema hivyo.
Alikuwa tayari kufia Kenya wakati ule wa mapinduzi.
Naam, ile kuu ya 82.
Alikuwa anazungumza mtutu 82 mtutu wa bunduki ulikuwa unamgusa kwenye kisogo hapo. Anaambiwa sema jinsi ambavyo tunakwambia, usiposema hivyo basi sisi ubongo ndio tutaubeba. Unaona? Kwa hivyo ni mtu mashuhuri sana. Sisi watu wanasema Jack kaka Jose una jina kubwa nini? Mimi jina langu hata kama ni kubwa lakini sifikii jina la Mambo Mbotela. Leonard Mambo Mbotela kusema kweli yeye ni taasisi ya utangazaji.
Taasisi ya utangazaji.
Maanake hata tungeambiwa kwamba sasa tuchange akanunuliwe labda ekari kama 2-3 pale sehemu za Isinya nini, Wakenya tungechanga tu ili mzee awe na nyumbani kabisa.
Within muda wa saa kama 4-5 kwa mabilioni.
Tayari.
Wewe uliona hali ilivyokuwa Kiptum alipoaga dunia, ilichukua siku ngapi?
Ndio. Siku chache kabisa kabisa kabisa.
Likajengwa jumba pale na nini, mazishi ya taifa yale ya kweli ndio nchi yetu. Sawa bwana, unatangazia mechi gani?
Wacha vijana wa mtaa tu.
Watangaze.
Vijana wa mtaa.
Kumbuka ni siku ya redio duniani, tunamsherehekea na tunamwadhimisha Kaka Joza, mkipenda Jack Oyoo Sylvester.
Ndio.
Anatupa zile kumbukizi za leo katika bunge.
Leo katika bunge hizo.
Na tumetangaza naye mpira hapa.
Ndio.
Super Sport.
Bomba kubwa.
Nembo.
Ndio nimekuja nayo kwa makusudi.
Jack yeye alikuwa kutangaza mpira. Mchezaji anameremeta, amemetuka na kumemetuka na madoido mahanja.
Ndio. Kama vile anachukua Isa Raymond anachukua anaweka kwenye gamba la kifua. Isa Raymond anakwenda kule anamegea Zakayo. Zakayo anapiga chenga moja safi, anakwenda ananyumbuka kule, anakwenda pembe za chake, anaweka kiki moja rojo rojo, mrenda pale, kichwa kinapigwa, ngoma inatoka nje.
Asante. Happy Radio World Day.